Dimba la Sheikh Amri Abeid Arusha, na tuko na moja kati ya wachambuzi wa soka Tanzania, mzee wa friji bovu. Bwana kwema, mchezo umekuwaje kwanza?
Bana salama. Kwanza mimi nimefurahi kukuona leo bwana. Kutoka Dar es Salaam hadi hapa nimefurahi kuwaona. Nimeshuhudia mechi tamu nzuri kwa sababu Simba mara ya mwisho kucheza na Coastal Union walitoka sare ya 2-2 pale katika uwanja wa KMC Mwenge, na leo wameonyesha uwezo wao. Kama ulifuatilia interview yangu, niliwahi kueleza hapa mara baada ya mechi ya Simba na Azam FC kwamba kocha Fadlu Davids ni muoga sana wa kufanya maamuzi ya kubadilisha kikosi. Tangu apate first 11 yake aliendelea kukomaa na first 11 yake ile ile. Kwa maana unaona kabisa kikosi chake kilikuwa ni kauka nikuvae. Yaani leo akipanga Kibu Dennis, kesho Chasambi, the rest players ni wale wale wanajirudia. Leo amefanya mabadiliko na uliona kwenye kikosi mabadiliko ni makubwa sana. Shomari Kapombe hakuanza, Zimbwe hakuanza, leo haujamuona Shefondo Malone. Pale juu ukamwona Deborah Fernandez Mavambo na Kagoma, alafu juu kule ndo ukamwona Mukwala, Mpanzu pamoja na Kibu Dennis. Ile iliwachanganya Coastal Union ambao walizoea kukariri kikosi cha Simba ambacho kimekuwa kicheza Ateba mbele, sijui Mukwa nani Mpanzu, sijui Kibu, sijui Ngoma, sijui Kagoma. Kwa hiyo leo iliweza kuwachanganya, lakini pia ladha au testi mpya tuliiona kwa sababu wachezaji ambao walikuwa wanakaa bench leo wamekuja kumprove kocha kwamba sio kwamba tunakaa bench hatujui mpira, sio kwamba tunakaa bench hatuna uwezo, tunakaa bench kwa sababu tuna nafasi hatuna ya kucheza. Leo umeona performance ya wachezaji wa Simba wamecheza vizuri sana, hasa katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu nimemwona leo Steven Desse Mukwala.
Jitu refu kuliko goli.
Jitu refu kuliko goli, aliruki lenyewe ni wa, na amefanya kitu kikubwa kwa sababu kapiga hat-trick na angalia mikimbio yake. Unajua watu wasiokuwa wanajua mpira mara nyingi walikuwa na crash, wanasema Mukwala ni striker linalokimbia. Of course linakimbia, wanasema anti-clockwise direction, kwa maana hajulikani anaelekea wapi. Leo alikuwa na uwezo wa kukimbia, mikimbio yake ndio ilikuwa inawaacha hoi mabeki wa Coastal Union, kwa sababu anatoka pembeni, anaenda kulia, anakuja kati, anawavuruga. Lakini kingine faida alionayo ni kwamba ana uwezo wa kutunza nishati, kwa maana ku retain energy yake dakika 90 za mchezo. Hata akimbie vipi, lakini alikuwa na uwezo wa kuweza kuhimili mikiki mikiki na vishindo. Anafunga goli la kwanza, pasi nzuri sana kutoka kwa Kibu Dennis, Kibu D mkandaji, anaweka mpira kambani, utulivu ile kwa kimombo anasema composure, kwa maana utulivu kwenye eneo la mwisho. Sasa ile Ateba hana. Kwenye page yangu ya Instagram pale pale nikaandika nikasema Ateba anapaswa kuchukua notes kwa Steven Desse Mukwala namna ya kufunga magoli.
Kwa maana Steve Desse Mukwala ni bora kuliko Ateba.
Niliandika kwamba Ateba anapaswa kuchukua notes kwa hiki ambacho anakifanya Mukwala. Kwa nini nilisema hivyo? Kwa sababu Ateba ni mchezaji mzuri, anapofika eneo la mwisho hana maamuzi sahihi, kwa maana hana composure, hana flexibility katika kuangalia na kutazama goli. Sasa angalia Steven Desse Mukwala, kwanza ana accelerate. Kwa accelerate ni kwa maana unapanda alafu unashuka, anateleza. Alafu pia mikimbio yake, watu hawaangalii mikimbio, mikimbio yake inawachanganya, anaenda huku, anaenda huku, anaenda huku, anawachanganya. Anafunga magoli mazuri sana leo, superb performance, and to me naweza kasema man of the match deserve mapema sana, kwa sababu magoli yote amefunga katika mikimbio sahihi na katika maeneo sahihi, sio ile kwamba eti ametoka nao mpira mbali, hapana. Anapigiwa pasi, clinical chances anazifunga na anawaacha watu midomo wazi. Katika nafasi ambazo leo amezipata, nafasi 5, kafunga 3, nataka nini tena kwake? Na kama angeendelea kupewa nafasi, it means kwamba leo angefunga hata magoli 4, magoli 5. Sasa nawakumbusha kitu. Mukwala alikuwa na goli 5 kabla ya mechi ya leo. Mara baada ya kufunga hat-trick ana goli zake 8. Ameshamkuta Ateba. Sasa ndo utagundua kwamba kuna mchezaji anakaa benchi, kazi yake ni kusoma striker mwenzake, sio striker wa timu pinzani. Sijui unaelewa mtu hivi. Kuna wengine waga wanasoma ma striker wa timu pinzani kwamba anafanya nini Ateba, anafanya nini Mukwala. Lakini lenyewe li Mukwala sasa, li striker ndefu. Lenyewe linakuwa linamsomaga Ateba huwa anafanya nini uwanjani. Sasa leo ameenda kutumia nafasi na ameenda kumfundisha. Uliona Ateba aliingia, hajagusa mipira hata touch 4, sijaona touch 5. Sasa naweza kusema Mukwala kama endapo kocha atamwamini ataanza kumpa nafasi katika wachezaji ambao wanaweza kaenda kumharibia Yanga kwenye dabi ni Mukwala.
Sema kweli kabisa.
Narudia tena, katika wachezaji ambao wanaweza kaenda kuharibu dabi ni Steven Desse Mukwala. Kwa nini? Kwa sababu hatabiriki. Mchezaji striker mzuri ni yule ambaye hatabiriki. Anakimbia, anaenda wapi, anarudi, anaenda wapi, anapokeaje pasi, touch zake zikoje. Unaelewa eh? Mchezaji ana uwezo gani wa kuweza kuretain energy yake. Sasa Ateba hiyo hana. Ateba ni striker ambaye hana maamuzi sahihi katika nyakati sahihi. Lakini pia nitapongeza ubora wa Elie Mpanzu Kibisawala. Leo walianza down sana. Watu wakasema Elie Mpanzu Kibisawala. Naomba sogezee begi hapa, ni Arusha bwana. Au unalinda mzee? Unalinda? Hapa ni Chuga hapa. Hapa ni nyumbani mimi najua, lakini Unga Limited ni pale. Ngarenaro ni pale. Kwa hiyo najua hapa ni Chuga. Kwa hiyo nilikuwa nasema Elie Mpanzu leo alianza kwa tempo ya chini sana, ile tempo yake. Kwa nini alianza vile watu walikuwa hawajui?
Mimi wana sense. Kocha alimwambia leo hataki kuona mchezaji wake anaumia. Kwa alikuwa anamwambia cheza kwenye nafasi, gusa achia, gusa achia, lakini baadaye uliona balaa lake. Ni miongoni mwa wachezaji dynamic ambao wanabadilika katika nafasi zao. Amefanya kazi kubwa sana hata katika zile magoli ametoa pre assist za kutosha, lakini pia uwezo wa Kibu Dennis Prosper, Kibu D. Yule sio Mtanzania, amepata uraia wa Tanzania. Mbona unacheka? Unajua wachezaji wa Tanzania wengi wanabweteka. Kibu Dennis yule sio Mtanzania, lakini amepata uraia. Anajua amekuja kufanya nini hapa nchini. Oya, ni mchezaji ambaye anajitunza. Hana mambo mengi. Mimi sijakutana naye Sinza yani. Unajua mimi naishi Sinza, Dar es Salaam.
Kwani kuna wachezaji unakutana nao Sinza?
Kaka kitambaa cheupe pale, la Charles pale, kule watu wengine wanaendaga hadi kule kujirusha, sijui unaelewa. Lakini bwana Kibu Dennis akimaliza mpira, yeye ni kwenye mazoezi yake ya gym, anaenda anaogelea, arudi kwa mke wake nyumbani. Anacheza cheza na watoto wake. Yaani lifestyle ya Kibu Dennis ni kama Marekani fulani hivi. Na ndio maana alitaka kuhamia Marekani, Simba akamwaisha. Rudi bwana. Akaenda Norway, Simba akamwambia bwana, rudi bwana, unaelewa? Kwa nini? Kwa sababu anajua kitu anachokifanya. Kwamba mimi nimepatiwa uraia wa Tanzania. Naomba nifanye kazi yangu vizuri effectively, kama nitatoka Simba niende sehemu nyingine nikafanye kazi. Alikuwa na uwezo wa kukota mipira. Anaondoka katikati ya mabeki watatu, wanne, watano kwenye final third pale ndio end product inakataa kwa sababu ametumia nishati kubwa sana. Lakini to me one of the best player kwa sasa kwenye nchi yetu, Kibu Dennis, na hata kwenye timu ya taifa kwenye AFCON hata wavuruga sana kwa sababu ana nishati, kwa maana ana determination, ana composure kwa maana utulivu. Watu wanasema afungi, lakini angalia kazi anayoifanya uwanjani. Nani anafanya kazi kama Kibu Dennis? Ongezeko la ile Mpanzu Kibisa wala, alafu na Kibu Dennis, brother, hii Simba inayosukwa inaweza ikamfunga mtu goli 8 hadi goli 10. Sasa nikwambie shida ya Simba ni katika kipindi cha pili. Ukweli unasemwa, leo wamefanya kazi nzuri sana, wamefunga magoli 3. Lakini kipindi cha pili Simba sasa hivi wanafanya mazoea sana. Leo Coastal Union Simba alikuwa anaweza kumuokota hata goli 8 leo. Yaani Simba leo alikuwa anamuokota Coastal Union hata goli 8. Kama kumbi kumbi senene zile za pale Kaitaba. 8, 10 unampata mtu amekubali kwenye mfumo, piga mzee, weka 8, weka. Kwa sababu ameachwa Simba kwa goli 12 mpaka sasa na Yanga. Brother, Simba alikuwa anaongoza kwa idadi ya magoli. Yanga amekuja ametake over yule pale juu. Sasa kama leo umeweza kumokota Coastal amejaa kwenye mfumo, pasua ili tu umpunguze gap Yanga. Kwa sababu inawezekana wakaenda kwenye swala la ubingwa kuangalia idadi ya magoli uliofunga na uliofungwa. Sasa ukiangalia Yanga wana mtaji mkubwa, na ukiangalia sasa hivi hakuna timu inataka kuachia points. Yanga ameenda kumokota jana Pamba, wanatipilindanda pale. Kina Yonta Camara wanatembea no direction, hamna kitu wanafanya uwanjani. Wamepewa bonus mapema lakini wanarukaruka tu. Unaona Yanga akajipasulia mtu. Sijui unaelewa? Sasa kama unaona Yanga anapata njia rahisi ya kushinda, why wewe unampata Coastal usimpasue? Piga hata 10, kwani kuna ajabu? Bana ashampiga mtu goli 20. Mtu ashapigwa goli. Wale Simba Queens washampiga Kiluvya United goli 11. Kila mchezaji akaondoka na goli lake. Kwa hiyo kwangu,
Unadhani hili la Simba kufunga magoli machache kwenye mechi zake linaweza likawagharimu mwishoni, hasa kwenye uamuzi wa ubingwa?
as I said before kwamba magoli yanaweza kaangaliwa katika dakika za mwisho. Yanga mpaka sasa hivi ana points 58, Simba ana point 54, na ukiangalia Simba ana michezo pia ana mchezo wa kiporo dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo hata kama Simba akicheza michezo yake it means bado anamdai Yanga points 1. Sasa kama wakikutana dabi ndio inaenda kutoa mtazamo sahihi. Kwa hii Simba mimi ninayoitazama naweza ikatazama kwa mtazamo tofauti. Hii Simba inaweza kwenye dabi ikawa surprise watu. Wanaingia pale kama underdog. Nikisema underdog watu wa Simba wanaweza kanibeba wa Arusha hapo. Underdog tena vipi bwana Friji?
Kwamba Simba anaenda kwenye dabi kama underdog.
Wale kule wanataka kuja kunibeba, nasema hapa Simba, nasema nenda kama underdog. Kwa nini? Kwa sababu Yanga ameshinda misimu minne. Lakini Simba alijifunga kwenye raundi ya kwanza. Sio kwamba walimfunga Yanga alishinda. No, Simba begi bwana linalindwa. Kwa hiyo point yangu ni kwamba Simba ataenda kwenye ule mchezo kwanza akitaka kulinda, kutengeneza heshima. Lakini ataenda kwenye ule mchezo kwamba akitaka kumuonyesha Yanga kwamba walikutana nao wakiwa hawajajiandaa. Kwa sababu wameenda kwenye dabi pale ilikuwa bado Simba hawajajipata. Unaelewa? Ni mapema sana wamekutana nao pale face to face. Sasa wanakutana na Simba ambayo imeshajijenga, imejenga kikosi, kila mchezaji pattern zile, unajua patterns maana yake, kwa maana Ngoma anajua akikana Kagoma wanacheza vipi, Mpanzu anajua akitoka wingi wa kulia namna ambavyo anajiokotea, anakimbia, anapanda, anashuka. Alafu Kibu yuko kule juu kule ndo liko li Hawafu. Hawafu ndo Ateba lenyewe. Ateba ni striker lenye jumba, mwili jumba, lakini uwezo wake wa kufikiri katika eneo la mwisho ndo bado. Kama Mungu akimjalia akaendelea kujifunza taratibu taratibu, anaweza akafanya kitu kibaya, kwa sababu mimi nakwambia Mukwala angepata ile nafasi ya Ateba aliyopata raundi ya kwanza, Mukwala angefunga. Lakini Ateba akataka kumokota DR akashindwa. Sasa kwa uwezo wa wachezaji wa Simba sasa hivi walionao, Yanga wakaingia kwa mazoea mazoea, wanaweza wakaaibika, wakapasuka.
Bwana umetisha sana Friji Bovu.
Bana, nashukuru sana, lakini watu wa Arusha unasemaje bwana? Kwa swali lako la mwisho nasema
Bana Friji. Friji. Bana sawa, nimekusikiliza kwa sasa. Mimi nikuulize swali kwa niaba ya mashabiki.
ndio
Umezungumzia jana Yanga alimpata kibonde na akajipigia. Una maana kwamba goli tatu za jana za Yanga, Simba leo goli tatu, maanake Simba naye leo amejiokotea kibonde.
brother, Coastal ni GSM pure. Na hilo swali najua ameniuliza kwa mtego, lakini Coastal ile ni GSM. Leo kama ulikuwa hujui, Coastal waliahidiwa milioni 50. Milioni 50. Na kama ulimsikiliza jana, nilikuwa na mhoji afisa habari wa Coastal Union, alisema wao na Yanga na Simba hawana undugu tena, undugu ulishakufa. Unaelewa? Ndio maana walimkazia kwenye zile mbili mbili. Undugu ungekuwepo wangeweza kuachia tu ile, kwa sababu walishapigwa goli mbili. Ernest Malonga anatoka mbali anapiga, anamwambia muhimu piga mbali, Kamara anapigiwa chuma. Rashid Abdalla anamaliza shughuli. Sasa undugu ulikufa, na undugu umekufa mara baada ya GSM kuweka logo yake pale. Wanaingia wakiwa na hasira. Ukitaka kujua, leo tulikaa VIP waandishi, sijui unaelewa. Nilimuona pale mzee wangu Steven Mguto alikuwa anaruka anakasirika kweli kweli, wachezaji wake hawajitumi, wanapitiwa kama upepo. Nilikuwa naangalia watu walikuwa hawaelewi, walikuwa wanautaka mchezo. The point is wamekutana na Simba ya tofauti. Walikuwa wamezoea Simba ambayo haibadiliki. Kikosi ni kile kile, kauka ni kuvae. Ukivaa jinsi nyeusi, t-shirt nyeusi kila siku. Sasa kocha Fadlu leo ameona kuna dabi. Hataki wachezaji wake waumia, akatia Mpanzu ndani, akamwambia Mpanzu leo usikimbie sana. Akamtia Kibu ambaye aliumia kwenye majeraha, alikuwa na majeraha, sijui unaelewa, alikuwa anatafutiwa game time. Halafu akaingiza pale juu Mukwala ambaye anakimbia non direction na hujui anaelekea wapi. Huyo huyo mara huyu hapa. Sijui unaelewa. Kwa hiyo point yangu ni kwamba Coastal leo alijaa kwenye mfumo. Ukitaka kujua kama hamna undugu, hata walivyokuwa wanafungwa walikuwa wanaumia. Kaka Pamba alikuwa anafungwa anacheka. Black Stars wale Singida Pamba walicheza na Simba, sio unaelewa vizuri Kanyenjele. Walicheza na nani? Na Simba. Walivyofungwa ile goli moja walifanyaje? Walikasirika sana. Waliumia sana. Lakini point yangu mimi ni kwamba Simba awamu hii anapewa game time, anapewa game tough kwa sababu yeye hana makando na of course anajua anachokifanya ni nini. Anaenda kwenye michuano ya kimataifa, anaongoza kwenye kundi lake points 13, anacheza na Al Masry. Kwa sababu gani? Kwa sababu anapewa game tough. Kwa hiyo kwenye undugu na Coastal Union walijaa kwenye mfumo na leo mpasuka. Alafu kingine, Coastal wamepungua kidogo kwenye kikosi chao. Baadhi ya nyota waliopelekewa kwa mkopo ndio wanakuambia nguo isiyo ya kwako haikusitiri, sijui unaelewa vizuri. Ernest Malonga aliyowafunga Simba kwenye mechi ile ya 2-2 leo hayupo, amerudi kwao Singida Black Stars. Ley Matampi aliyokuwa goalkeeper bora hayupo. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyota hawapo. Wachezaji walioingia ni maingizo mapya. Kwa hiyo wengi hawana uwezo, na hata ukiangalia mechi zao nyingi hata hapa hawashindi. Wanatoka tu sare nyingi. Kwa hiyo kwangu ni wamejaa kwenye mfumo, wamefungwa. Na Simba awamu hii anakutana na mechi nyingi ngumu ambazo zinamjenga yeye mwenyewe binafsi, ambazo zitampeleka mbali katika mechi za kimataifa.
Ulipokiona kikosi cha mwalimu Fadlu Davids, kichwani wewe nini kilikuja?
Nilisema hivi ndivyo ambavyo inatakiwa kuwa.
Kwa nini?
Kwa sababu bana, tulieni wadudu. Wadudu tulieni, wadudu. Tulieni kidogo. Yaani ameniuliza swali, ulivyoona kikosi cha Fadlu, wewe kama Friji Bovu kitu gani kilikujia akilini? Cha kwanza nilisema yes. Hiki ndicho ambacho wana Simba pengine na mashabiki walikuwa wanahitaji. Kwa sababu wameingiza kikosi cha wachezaji wenye damu ambazo hawajatumika. Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wako sealed. Unajua maana sealed wewe?
Waambie baba.
Kama ni ndoa haijafunguliwa. Sealed mnaweza mkafikiria watu wengine tofauti. Sealed vipi?
Mfano mchezaji gani?
Haya, Mukwala amepata game time ya kutosha? Hana game time ya kutosha. Lakini ukiangalia Deborah Fernandes Mavambo alikuwa ndo starman wa Simba, alivyoingia tu aka click. Sasa mara kitambaa cheupe pale Sinza, eka za Sinza, jamaa akapotea kwenye mfumo. Sasa leo amepewa nafasi, amecheza. Inawachanganya pia wapinzani wake. Lakini pia ukiangalia mchezaji mwingine David Kameta Duchu. Kapombe leo hii hayupo uwanjani. Umeona Duchu alikuwa anapanda, anapiga cross, ingawa nyingi zilikuwa zifiki, lakini bado kuna namna ambavyo anaanza kupata progress nzuri. Lakini pia Valentine Ouma. Zamani kidogo Simba walikuwa hawana mbadala wa Zimbwe Junior. Akitoka Zimbwe Junior utaona Simba watu wanashika vichwa. Asante Kwasi alishindwa kuhimili vishindo vya Mohamed Hussein Tshabalala. This time Valentine Ouma kuna baadhi ya vitu anamzidi Zimbwe Junior. I'm telling him my brother. Zimbwe akipanda sasa hivi ni mchovu kurudi, amechoka. Na sio kwamba eti Zimbwe sijui kwamba hajui, anajua, ila amechoka, ametumika sana. Hata wewe ukitumika sana unazeeka. Nikupe tu mdogo wangu, yeye atakusaidia mbele ya safari. Yaani leo una mwanamke huyu, kesho una mwanamke huyu, kesho mashavu lazima atashuka. Sasa Zimbwe katumika brother. Amecheza misimu 7 hadi 8, ana robo finali 6 mpaka sasa, 4 za CAF Champions League.
Mbili za Confederation, amechukua mataji manne ya domestic trophy. Sasa huoni kwamba ametumika sana? Kwa hiyo akipanda anachelewa kurudi. Yule nani? Nouma. Nouma anapanda na determination, ana energy, anarudi, anapanda, anaenda kukaba nafasi yake, anapiga cross. Kwa hiyo Simba amepata watu ambao wanaweza wakatengeneza timu ikawa tishio zaidi hapo baadaye.
Goli tatu za Steven Desse Mukwala kama mwalimu, goli tatu za Steven Desse Mukwala kama mwalimu nafikiri zinaweza kuwa zinampa ujumbe, lakini ni kuelekea dabi.
Hujamaliza?
Wewe kama mchambuzi, mwalimu sasa anatakiwa aanze na nani? Leonel Ateba au Steven Desse Mukwala Mr. Hat-trick?
Naweza nikaisema hii hapa watu wa Arusha wakanielewa. Mimi nasema ukweli. Mukwala game ya dabi anapaswa kuanza. Unajua kwa sababu gani? Nasema Mukwala anapaswa kuanza kwa sababu that man is very much serious kwenye kazi yake. Anajua kazi aliyotumwa. Kama hujui, alikuwa anacheza Asante Kotoko. Kwenye mechi alizocheza mechi 28, Mwamba alifunga goli 14. Aliondoka pale kama top scorer. Kwenye timu ya taifa Uganda Cranes anafunga day after day. Sasa kilichotokea ni hapa Simba, Ateba alivyokuja alichukua nafasi yake. Lakini ukiangalia utofauti wa Ateba kwa sasa na Mukwala ni vitu viwili tofauti. Ateba anapenda kukaa kwenye box alafu ana hold mabeki wasitembee. Hiyo ni shati anayo. Mukwala brother anaweza akaenda clockwise, akaenda anti clockwise, akaenda kokote na bado akawin zile mipira. Anapigwa pasi za mwisho anafunga. Na kwa namna ambavyo amefunga hat-trick inampa confidence. Unanisikia? Inampa confidence kuelekea dabi kwa sababu kufunga goli brother na raha yake ina click kwenye ubongo kwamba okay, kumbe naweza nikafunga dhidi ya Coastal Union ambaye ni wagumu. Na ana uwezo wa kucheza maeneo mengi uwanjani. Na kama itawezekana, mimi nakumbuka Patrick Aussems Uchebe aliwahi kufanya kitu kimoja. Uchebe aliwahi kuwa anampanga Boko, Emmanuel Okwi pamoja na Meddie Kagere, wote watatu. Coastal alipigwa 8 pale katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Kagere alipiga hat-trick, Boko alipiga hat-trick, wakaondoka na mipira miwili uwanjani, unakumbuka? Kocha hupaswi kuwa muoga. Kuna wakati ukimweka huyu Mukwala pembeni, ina maana unaenda kuwachanganya zaidi, kwa maana kule Baka anahangaika kumkaba Ateba, huku Jobu anahangaika kuhangaika na nani? Na Mukwala anavyohangaika naye, huku Mpanzu anatokea kusikojulikana. Brother, mtu anaweza akababuliwa pa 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 pa. Kwa hiyo Yanga wasikariri brother. Nasema wasikariri kwa sababu gani? Wao wanaingia kwa kujiamini, Simba anaingia kwamba wanataka matokeo. Kila mchezaji anataka kutengeneza standard yake kwenye transfer market, value yake ipande. Kila mchezaji anataka kukataa unyonge, misimu minne kufungwa, waliwakosa kosa raundi ya kwanza. Kwa hiyo wanataka wasawazishe makosa yao. Na kama Fadlu atapanga kikosi alivyopanga zigzag kwa hii ya leo, atawachanganya kwa sababu leo kosa wamechanganywa, wanafikiria kwenye hesabu zao kama labda walienda kwa bibi.
Sawa bana, tumalize.
Bibi kama alienda kwa bibi.
Sawa, tumalize kwa
Sikiliza bwana, usinikatishe kama umetosha tayari. Bibi kama leo bibi mwangalie Ateba leo ameletewa Mukwala. Kwa hiyo ndivyo mambo yanakuwa.
sawa. Friji Bobo, tumalize na
Bibi ameshindwa.
Coastal Union kwao ni Tanga, lakini hapa ni Arusha. Huu msiba anaufanyaje sasa?
Bana, msiba kusafirisha unauma sana. Sababu kwanza anapotoka hapa inabidi anaanza hapo kwa nani hapo? Kikatiti Usariva eh? Tengeru, si ndio? Anaanzia Tengeru, wanalia pale kwanza kufika Tengeru. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena. Oh, bana, ngoja wakifika wakitoka Tengeru wanaenda Kikatiti eh? Usariva, Usa pale. Wakitoka Usariva Katiti, Boma. Kutoka Boma kwa hadi wafike Moshi watakuwa wamechoka sana. Na ndio wajifunze kwamba unapoenda kucheza na timu kubwa kama hii lazima una heshima. Oya, walikuwa wanataka bishane bishane nao mara wameenda huko. Mimi naondoka bwana.
Bwana, tupige story na mashabiki pia.